Tulimwage.
Bwana, tukukaribishe tena mpenzi mtazamaji wa TrendUp TV kama ilivyoada kwetu, basi leo tuko na star ambaye anafanya poa kabisa katika muziki wa Bongo Flava Harmonize. Lakini kama ambavyo wote tunafahamu bwana yuko katika msongo wa mawazo na ameendelea kupata stress sana, lakini ameendelea basi kuonyesha basi ni jinsi gani ambavyo anaendelea kuteseka na penzi la mrembo Kajala, mrembo wa Kibantu, ambako tumeweza kuona mambo mengi sana Harmonize ameweza kuyafanya. Na kama ambavyo tunafahamu bwana, kipindi kile cha kwanza kabisa ambacho Harmonize alikuwa akimendea mrembo Kajala, aliweza kutunga nyimbo ile kama unamjua mtaje. So imekuwa ni kitu cha kawaida kwake kuweza kuonyesha hisia zake kupitia nyimbo, kama alivyoweza basi kuandika ngoma ambayo amtaje ili aweze kuonyesha ni jinsi gani ambavyo alikuwa anampenda sana mrembo Kajala. Lakini pia wakati wameweza kuachana, pia aliweza kuandika ngoma ambayo moja kwa moja ilikuwa inaonyesha kwamba siweze basi kutaja yale mambo yao ya ndani, lakini akumbuke kwamba Kajala ambaye adui wa Harmonize alikuwa pia ni adui yake, so asiweze basi kumkubali sana ama asiweze kumappreciate to the maximum. Lakini wakati wa basi Harmonize anaendelea kuonyesha ni jinsi gani ambavyo bado anamkumbuka mrembo wake, lakini anataka aweze kurudi katika maisha yake, aweze kurudi katika mikono yake, na ndio maana basi ameweza kuandika ngoma ambayo moja kwa moja inaonyesha ni jinsi gani ambavyo anaendelea kutaka basi mrembo wake aweze kumsamehe, aweze kurudi katika maisha yake, lakini pia aweze basi kumuonea huruma kutokana tuna kwamba anapitia katika kipindi kizito sana, lakini pia wakati huo huo anaendelea kuumia to the maximum, ambako mara baada tu Harmonize kuweza kutoa ngoma ambayo inamuonyesha basi kwamba labda mrembo Kajala atakapoweza kurudi katika maisha yake wataweza kufunga pingu za maisha, kwamba wataweza kwenda msikitini kuweza kuoana ama kwenda kanisani na kufanya mambo kama haya hapo. So kwa namna moja ama nyingine imeonyesha akiendelea kumsifia na kusema kwamba yule ni mtoto wa kilokole, kwamba anampenda sana Mungu, lakini pia wakati huo amekuwa akimpenda sana sana, ambako sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana Harmonize ameweza kuposti bonge moja ya jumbe ambao moja kwa moja ameweza kubeba maudhui na kuonyesha ni jinsi gani ambavyo anaendelea kumappreciate sana mrembo wake, ambako kupitia ukurasa wake bwana ameweza kuposti akaandika hivi: sauti hii ikakupe nguvu na ikukumbushe milele kwamba Rajabu anakupenda sana. Kama litakavyobaki kovu katika donda lako nililolisababisha, basi sauti hii ya faraja inakueleza majuto, inakufariji daima. Hata ikitokea leo Mungu akanichukua, nitakuwa kwenye amani kwa sababu nimepata alau nafasi ya kueleza yaliyo moyoni mwangu japo kwa uchache sana. Hata ikitokea bahati mbaya tusipokuwa pamoja, basi upendo wangu pamoja na chochote nilichojinyima kwa ajili yako ni hali yako na unastahili zaidi ya hivyo. Na ikitokea siku ninayo ito basi sitokuwa na sababu ya kuto kukuhangaikia na kukupa heshima ya kuwa mwanamke wa maisha yangu. I love you, I am so sorry, I love you. Ambako moja kwa moja bwana tunafahamu bwana Harmonize kabla tu ya kuweza kuonyesha hizi songo mbingo ama hizi package ambazo zinaendelea sasa hivi kupitia kwenye mitandao ya kijamii, tuliweza kuona kwa mara ya kwanza kabisa Vuva, ambako tuliweza kuona bonge moja ya bango ambako liliweza kuonyesha watu wawili, nikimzungumzia basi Kajala pamoja na Harmonize wakiwa katika bonge moja ya pose, ambako moja kwa moja bango hilo hapo liliweza kusomeka kama lovers, ambako liliweza kuzua taharuki na liliweza kuzua sintofahamu kupitia basi katika mitandao ya kijamii, lakini watu wakawa wanaendelea kujiuliza ni kitu gani ambacho kinaendelea. Tunafahamu kwamba Harmonize pamoja na Kajala wameweza kuachana, lakini kwa nini sasa hivi tuweze kuliona bango hilo hapo, ambako moja kwa moja mara baada tu ya kuzuka kwa hilo bango tukaona sasa Harmonize akiendelea kuposti kupitia mitandao yake ya kijamii haswa haswa Instagram, akiendelea kumplease mrembo wake aweze basi kurudi katika maisha yake, aweze kurudi katika mikono yake na waendelee kuwa pamoja kama ambavyo walivyokuwa hapo awali. Aliweza kuandika maneno mengi sana kuonyesha ni jinsi gani ambavyo anaumizwa, anamtaka mke wake aweze kurudi, waendelee kuishi kama alivyokuwa wakiishi hapo awali. Na tunafahamu bwana yule chawa ambaye amekuwa akimzungumzia sana Harmonize, tukimzungumzia basi Mwijaku, naye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa ni kipaumbele kuweza kuzungumzia swala zima la Harmonize pamoja na Kajala waweze kurudi basi katika maisha yaliyokuwa wakiishi hapo awali, ambako sasa hivi bwana Harmonize anaonyesha ni jinsi gani ambavyo anaendelea kuteswa sana kuhusiana na swala zima la mahusiano ya kimapenzi, ambako watu wengi sana wameendelea kujitokeza kumwombea msamaha Harmonize, kumwombea basi msamaha Harmonize ili basi Kajala aweze kurudi Katika maisha ama katika mikono ya Harmonize na kuonyesha ni jinsi gani ambavyo wanaendelea kuteseka, lakini pia wanaendelea kumplease mrembo huyu hapo aweze kurudi. Ambako bwana tunafahamu bwana kisa ama sababu kubwa ambayo ilifanya mrembo Kajala aweze kuondoka katika mikono ya Harmonize ni mara baada tu ya kusadikika kwamba alikuwa anamtaka mtoto wa Kajala ambaye ni Paula, na kuna wakati basi ziliweza kuzagaa video zikionyesha basi Harmonize akiwa anamwambia basi Paula aweze kuzima taa, huku akiwa anaonyesha mambo fulani hivi ambayo kwa namna moja ama nyingine kama yeye akiwa ni baba hakustahili kuweza kuonyesha vitu kama hivyo hapo kwa mtoto mwanamke ambaye yeye yuko katika mahusiano naye, ambako ndio sababu kubwa ambayo iliweza kupelekea Harmonize pamoja na Kajala waweze kuachana, ambako basi ziliweza kuzuka mbanga sana nyingi sana ambazo moja kwa moja zilikuwa zinaonyesha ni jinsi gani ambavyo Kajala ameweza kuchukizwa na kitendo cha Harmonize kuweza kumuingia mtoto wake na kuweza kumtaka akiwa anafahamu kabisa yule ni mtoto wa mke wake ama nikimzungumzia girlfriend wake, lakini kwa nini basi aweze kumtaka pia na huyo mtoto wa mwanamke wake, ambako Kajala aliweza kuchukia sana, na ndio basi ikaweza kuwa sababu kubwa ya wawili hawa hapa kuweza kuachana. Na mara baada tu kuweza kuachana, hatukuweza kumuona tena Kajala akiweza kumposti mwanaume yoyote na kuonyesha kama yuko katika mahusiano yake ya kimapenzi. Lakini pia katika upande wa Harmonize tuliweza kuona akiwa ameendelea ku have fun na mrembo Brianna all the way from Austria, ambako tuliweza kuona wakiwa wanaendelea kubang pamoja. Waliweza kuonekana katika nchi mbalimbali tofauti tofauti wakiwa basi wanaonekana wakiwa katika huba zito, wakiwa katika mahaba mazito na kuonyesha ni jinsi gani ambavyo wanaendelea kupendana. So moja kwa moja Harmonize bwana aliendelea kuonyesha yuko katika furaha kubwa ya ajabu, lakini sasa hivi bwana tumeweza kuona moja kwa moja Harmonize ana stress, anateseka kwamba labda kipindi kile ambacho alipokuwa na Brianna alikuwa basi katika mahusiano ya kimapenzi, lakini alikuwa hafahamu yale mahusiano ya kimapenzi yanahusiana na nini, kutokana tuna kwamba bado alikuwa anamuwaza sana, bado alikuwa anaendelea kumkumbuka na kuendelea basi kumkumbukia zaidi mrembo wake ambaye si mwingine bali ni mrembo Kajala, ambako tumeweza kuona basi mrembo Kajala kipindi alipokuwa na Harmonize walikuwa katika yale mahusiano mazito sana. Tuliweza kuona wote kwa pamoja wakiweza kuchorana tattoo, ambako Harmonize aliweza kuchora tattoo ya K akimaanisha Kajala, lakini pia upande wa Kajala aliweza kuchora tattoo ya H akimaanisha Harmonize, ambako moja kwa moja basi mara baada tu kuweza kuachana waliweza kufuta zile tattoo, ambako Harmonize aliweza kuchora, aliweza kubadilisha ile tattoo ya K na kuandika ni konde moja kwa moja na kuonyesha ni jinsi gani ambavyo aliweza kuchafukwa na yale mahusiano yake pamoja na Kajala. Lakini sasa hivi ameamua kujirudi na kuonyesha ni jinsi gani ambavyo anataka mrembo wake aweze kurudi, lakini pia anataka yale mahusiano ambayo alikuwa nayo hapo awali yaweze kurudi, na ndio maana ameendelea kutumia gharama nyingi sana. Tumeweza kuona akiendelea kuposti, kuonyesha ni jinsi gani ambavyo ameendelea basi kumnunulia zawadi, maua, gold na vitu kama hivyo hapo, na kuonyesha ni jinsi gani ambavyo bado anamkumbuka na anamtaka huyo girlfriend wake. Mimi naitwa Sebastian na hii hapa ni TrendUp TV. Don't forget to like, ku comment na kusubscribe. Uendelee kuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Hadi wakati mwingine, have a nice day. Bye bye.
Never, never.